ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Changamoto, lakini kuna kitu nimejifunza kwamba unapokuwa na cheo, yaani hapa leo tunaongea na jamii, tunaongea na serikali, tunaongea na wazazi, tunaongea na walimu na kada nyingine zote. Unapokuwa mahali una cheo, umepewa dhamana yoyote, unaweza ukawa unataka cheo kidogo tu, hata yani ukawa hata unahudumia tu store. Jaribu kutumia hekima zaidi na busara katika maamuzi yako. Sometimes usiwe ni mtu wa mapokeo. Kuna sema hearsay, kile unachokisikia, kwa sababu kwenye maeneo ya kazi kuna rumors, lakini pia kuna umbea, lakini pia kuna uchonganishi, kuna wakati mwingine kuna uzushi. Kwa hiyo unatakiwa uwe unapima, unapembua kipi ni sahihi na kipi ambacho sio sahihi, ili kuweza kuwa CEO mzuri, uwe manager mzuri, ili uweze kuendesha taasisi yako vizuri, unatakiwa uwe na hekima sana na busara, lakini katika kuchanganua vitu. Sometimes unaweza kuwa ni kiongozi, una elimu, una PhD, ni profesa, lakini ukawa huna hekima katika utendaji wako wa kazi. Kile kinachokujia mbele yako unachokisikia ndicho unachokitendea kazi. Hapana, sio kweli. Kama ni viongozi wa sehemu yoyote, hata kiongozi, hata nyumbani, hata baba, hata mama, wewe ni kiongozi tayari. Unapaswa uwe na hekima, uwe unatumia logic katika kuendesha taasisi yako, kuendesha chochote kile, hata familia yako pia. Ili tuweze kwenda mbele, lazima wakati mwingine tuwe problem solvers, lakini sio creators, ili kuweza kuleta tija katika utendaji wetu wa kazi na pia kupata vyeo vingi zaidi kulingana na logic yako ulionayo, lakini pia unaendeshaje watu. Je, kuna umoja? Unawafanya watu wanakuwa pamoja au unawagawanya kwamba hawa ni wa kwako, hawa ni wa watu wengine, huyu ni wangu, huyu sio wangu? Sio kitu kizuri sana. Viongozi tunapaswa kubadilika popote pale tulipo, lakini pia tuangalie tuko katika jamii ya aina gani. Ni jamii yenye uelewa au jamii inahitaji kuwa na elimu? Unapaswa kumuelimisha mtu kama hajui, unaangalia na saikolojia yake, je, yuko sawa au yuko sawa? Unamuelimisha na mambo yanaenda.
Ndio.
Unasema kwamba kabla ya kuwa afisa ulikuwa mwalimu.
Ndio.
Ulikuwa unafundisha masomo gani?
Kiingereza na jiografia.
Kiingereza na jiografia. Naweza nikakuuliza swali la Kiingereza au jiografia ukatuambia?
Sawa.
Kwa mfano kuna hii lugha wanasema Kiingereza cha tafsiri ya sisi kwa sisi.
Ndio.
Sometimes imekuwa ni ngumu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa mfano unaambiwa tunga sentensi labda kwa kutumia neno labda emotion. Unaweza ukasemaje?
Kwamba nitunge sentensi kutumia neno emotion.
Emotion, yani umeambiwa tu tunga sentensi kwa kutumia neno emotion, yani construct wewe sentensi yako iwe na meaningful kutumia neno emotion. Yes.
Katika sentensi neno hilo naweza nikalitumia kama nikasema, "May you attend the task without using emotion."
Bwana mtazamaji, umeona kweli ni mwalimu wa Kiingereza, nilikuwa namtega hapa lakini nimeona kwamba amewini. Narudi mwalimu, umesema pia ni mwalimu wa geography.
Ndio.
Lakini somo la jiografia na kwa pass mark yake imekuwa ni ndogo sana. Yaani ni kama inafanana na hesabu. Hesabu naona kama ni janga hivi la taifa. Lakini jiografia unapoisoma ni rahisi kwa sababu iko straightforward.
Sawa. Ndio. Kabisa.
Kama ni rock inaonekana ni rock kweli. Lakini kwa nini linapokuja swala la ku present, kujibu kwenye karatasi, wanafunzi walio wengi wanafeli? Wewe unahisi kuna nini?
Hapo sio kuhisi ile uhalisia. Cha kwanza, somo la jiografia linafundishwa kwa vitu ambavyo ni halisia, ambavyo mtu anaviona, anaviishi.
Okay.
Kinachotokea kwamba watoto wetu hawatilii mkazo masomo, sio kwa somo la jiografia tu, na hata masomo mengine hawatilii mkazo mambo ya kitaaluma.
Okay. Sawa.
Ndio maana nasema kama vile ufaulu wa somo la jiografia upo chini.
Okay.
Unakaribiana kwenda na hisabati. Lakini ni somo rahisi sana kwa sababu jiografia ni sehemu ya sayansi.
Okay. Okay.
Majibu yake ni rahisi na ni vitu ambavyo majibu yanatokana na vitu ambavyo halisia tunavitekeleza na tunavitenda kila siku. Ndio.
Kuna chuo kimoja nimesoma.
Ndio.
Kuna topic moja ilikuwa inaitwa remote sensing. Remote sensing.
Ndio.
Unahisi ile topic kwenye hizi shule za O level ina function?
Asante. Kuna vitu vingine tunajifunza remote sensing kwa shule za O level haisensi sana, lakini labda ukienda A level ina sense kiasi chake. Na si kwamba kila unachokisoma chuo basi utaenda kukiapply katika ufundishaji wa moja kwa moja.
Okay.
Unless utaenda katika, ukijiendeleza zaidi ukaenda katika level nyingine, unaweza kukaja ukafundisha kicho kitu katika ile level ambayo wewe ulijifunza.
Okay.
Yeah. Lakini remote sensing inatumika zaidi pia katika maisha ya kila siku.
Unaweza ukatuambia sisi ulikuwa na GPA ya ngapi?
GPA, wakati mwingine kueleza habari ya GPA yangu ni siri, lakini taaluma sio siri kwa sababu hata vyeti vyangu vinakaguliwa na kuangaliwa na kila mmoja.
Okay.
Sawa? Mi GPA yangu ni ndogo sana kwa sababu nilikuwa inakidhi mahitaji yangu na ya mwajiri.
Okay. Lakini inakidhi mahitaji yako. Okay, bwana mtazamaji, linapokuja swala la kutaja pass mark, watu wamekuwa waoga sana. Asije hapa mwajiri wake akasikia saa hizi, akaenda kuangalia mafaili akasema kumbe ana 1.9, hapaswi kabisa kuwa katika hichi kitengo. Ila naamini kwamba huo ni utani tu, hawezi kuwa hivyo. Kwa sababu ni mwalimu tayari na anasema anajua yeye mwenyewe, lakini pia mwajiri wake analifahamu hilo kwamba alikuwa na GPA ya ngapi. Sawa, sasa mimi nimelizika, tumejifunza mambo mengi mtazamaji, tumeona changamoto, tumeona namna gani aliweza kutoka kwenye masomo yake, ni somo gani anafundisha na nini. Naomba uniambie ndugu Afsa, ilikuwaje ukatoka kwenye ualimu ukaenda kwenye uafisa, kwamba uliteuliwa au ulienda kuomba au ilikuwaje kuwaje?
Ndio.
Naomba tupe historia kidogo kwamba ni kitu gani kimekufanya utoke kwenye level hii kwenda kwenye level hii, ili tuweze to get concept kulingana na huu utawala wako. Tujifunze kitu hapo.
Asante. Mimi niseme tu kwanza, hii shughuli ya uafisa au tuombi au sikuomba,
Okay. Okay.
na mimi ilitokea niliteuliwa. Na kuteuliwa kwangu siwezi nikasema basi ilitokana na nini. Labda naweza nikasema tu vitu vichache ambavyo vinaweza vikaashiria kwamba vikakufanya mtu uteuliwe ni utendaji wako tu kwa kazi. Ukiwa unajitenda kazi, ukatenda kazi kwa uadilifu, kwa kujituma, kwa uzalendo, basi zipo mamlaka au macho yanayokuona ni mengi.
Okay.
Na kuteuliwa kwangu hakukuwa bahati mbaya au kulikuwa bahati mbaya. Kila mwalimu, kila.
Kiongozi kama kioo cha jamii anatuambia nini ili tuweze kumaliza mahojiano yetu kwa ufupi sana. Afisa, naomba utuage, lakini pia kuna nini unatuachia sisi kama watazamaji?
Asante sana. Mimi ninachoweza kusema kama kiongozi, kama jamii, mimi kama kiongozi ni sehemu ya jamii na ninaishi na jamii. Hivyo basi, kwa sababu naishi na jamii na kazi yangu ni ya ualimu, sisi tukiwa kama walimu, basi tunatakiwa tuwe walimu ambao wanyumbufu. Tusiwe walimu ambao tunabaki na mawazo yale mgando ya muda mrefu ambayo hayabadiliki. Lakini pia jamii nayo inatakiwa ibadilike na kuona kwamba jamii inabadilika, dunia inabadilika, teknolojia inabadilika. Hivyo tuendane na teknolojia na mahitaji ya sasa. Na kitu kingine kwa serikali, basi tukifanya kazi kwa umoja wetu, serikali, jamii, walimu na majirani wengine, basi lengo la utoaji wa elimu bora Tanzania itawezekana, katika shule husika itawezekana, hata wazazi watapata manufaa yale ambayo wanawekeza kwa watoto wao wanapokuwa wamewapeleka shule. Pamoja na kwamba wanasema michango ni mingi, lakini wanasema mara zote elimu ni gharama.
Okay.
Kama unafikiri elimu ni gharama, basi jaribu ujinga.
Okay.
Lakini ukiwekeza katika elimu, basi kesho kutwa utavuna tu.
Okay.
Asante.
Bwana mtazamaji, umeona, lakini ametuaga na madini kwamba tunapaswa tuweje. Bwana, utakuwa umeenjoy sana mtazamaji wa ACL Media. Umejifunza kama tulivyosema, vipindi vyetu vimejikita sana katika kujifunza, lakini pia katika kuburudika. Na hisi umeburudika kwa kuangalia, lakini pia umejifunza mambo mengi kutoka kwa mwalimu huyu hapa, lakini pia ni afisa elimu kata. Bwana, ulikuwa pamoja nami The Icon Queen kutoka ACL Media, tulikuwa pamoja mwanzo hadi mwisho.